Hapa ni wakati ule ule wa stori kalikali, sisi tunakuletea wewe. Kwa hiyo ambaye tayari umeshajiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, basi utakuwa umekaa katika nafasi nzuri ya kupata na habari kama hizi hapa ambazo zina trend kila siku. Oye, hawa hapa ni Paula pamoja na Kajala wakiwa kwenye gari yao wakienjoy katika raundi mbili tatu, wakisaraundi mitaa ya jiji la Dar es Salaam, wakaingia live wakaona si mbaya kushare na wadau pamoja na mashabiki wao yale yote ambayo walikuwa na madukuduku nawe. Na of course Mange Kimambi pia ameliunga mkono hili kwa kuzungumzia mengi hasa katika haya. Paula ameongea kuhusiana na watu wengi kuweza kumhusisha yeye na mahusiano na Rayvanny. Amesema mahusiano hayo yalisha kufaga kitambo, hayapo tena, hivyo hapendi na hataki tena watu waweze kumhusisha na mahusiano yao. Of course mama yake Kajala na pia amezungumzia hivi na kudai kwamba yale mahusiano yaliyopita yameshapita, hakuna cha kwake tena. Vanny Boy hana cha kwake tena, asiendelee kusumbua watu, watu wamechoka, watu wanawaza vitu vingi vya kimaisha, sio yeye kuendelea kusumbua sumbua watu, vichwa vimechoka sana sasa hivi na maisha mengine yanaendelea. Mange kama kawaida yake, dada mwenye biashara ya umbea na ubuyu, yeye pia amelishikilia bango hili na kusema kwamba hataki kuzungumza zaidi, lakini yeye mwenyewe mnamfahamu kwamba anajua mengi kinagaubaga yanayoendelea, lakini ipo siku ataandaa live yake aje kumchana Paula Kajala na kumwelezea watu jinsi ambavyo wanavyoishi na kumuona. Hivyo basi amesema yeye hana shida na mtu yoyote sasa hivi, ameamua yuko busy kidogo na harakati zake nyingine. Pale ambapo atakapokaa sawa atazungumza na watu na wadau mbalimbali na kuweka sawa kuhusiana na jinsi ambavyo vitu vinazungumzwa huko kwenye digital na mambo mengine mengi yaliyozungumzwa. Mashabiki wamekomenti sana. Nimeona kila mmoja anazungumza ya kwake. Wengine wanadai kwamba Paula anatafuta kiki, wengine wanasema kwamba Rayvanny siku hizi amepoa na kufa kimziki, hatoi madude back to back. Wengine wanadai kwamba huyo Mange naye ndio hivyo anatafuta attention ili watu waendelee kumsikiliza na kuweza kumuongezea ugali kwenye harakati zake. Basi mambo yamekuwa ni tafarani, kila mmoja anazungumza lile ambalo yeye anaona liko sawa kwa upande wake. Na of course Mange Kimambi kama tunavyomjua huaga hana baya, yeye huwa akipata tu ubuyu anawasambazia wale wadau na mashabiki zake. Sasa tusubiri kuona ni nini ambacho Mange amejiandaa kuja nacho, ni kipi ambacho Mange anataka kukisanua kwa wadau na watu, na ni mepi ambayo Mange anataka ayafunguke na kuzungumza na wadau wake. Mimi nikwambie wewe ambaye ndiyo kwanza unakuwa mwanafamilia wetu wa Moja Jiunga, nikukumbushe, I remember you, I just try to remind you for the second time kwamba usubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Na wakumbuka wote ambao mmesha subscribe mna comment, tunawapa big up sana wewe ambaye tayari ushakuwa mwanafamilia yetu.